I think nimesikia nikijibu dunia ya Ana, niko na nyumba. Yeah.
But Ana alikuja hakufanya nini, hawakupimwa, walipimwa baadaye. So hapo kuna message nini, captain alikuwa anajaribu kutupea kama Sabrina alipimwa na Paris alipimwa na Hana hakupimwa na walikuwa na kaswende, si hapo kuna message nani, captain
Inamaanisha nani alileta?
Ananga kona kaswende.
No, kaswende walisema hiyo ilikuwa tu like hakuna mtu alikuwa na kaswende.
Hana.
Waliona tu like wale.
Ilikuwa content.
Yeah. But
I think Anako hivi juu sahii amepoteza marafiki zake wote, tu mwenye amebaki na yeye.
Hana ni ujinga ako nayo tu ya umalaya. Juu hiyo ni umalaya ingine mbaya sana.
But you guys, do you know that Annabella is beautiful?
Si angefanya hiyo malaya. Kuna malaya iko na barua. Eish.
But
Imagine yake hata haina.
Hii hata
kuna kitu si kushika hapo, walikuwa wanatusiana na Paris.
alafu.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Guys, I'm feeling for Anna. Sorry. Naomba mnitapie up to 50. Naomba mnitapie up to 50. Kama mjanifollow ni follow. Naomba mnifollow. Na follow, naomba hata watu 100 mnifollow. Naomba watu 100 mnifollow. Mwende mlike video zangu. Mimi napaka nyumba yangu rangi. Wachawi mtasikia tu na msijali. Ya nyumba yetu tunapaka rangi. Ukishapaka, ukianza kupaka rangi ndio unaambia wachawi wasikie nyumba unapaka rangi. Lakini ukikuwa unajenga ukiwaambia ndio watakuroga. Yeah. Hey, engineer, how are you? I'm good. Yeah, yesterday I was there at site. I saw everything is doing well. Yeah. I'm going there now, yeah. Yeah, we meet there. Yeah. Okay, yeah. Okay. Yeah, niko na very important things. Umesikia? Niende niangalie rangi, niingie kwa nyumba ya kina HannaBenta na Elevate. Compare myself with you. Sawa? Hizo ni masifa kidogo kidogo tunawapea ya. Yes. Yeah. Yes, engineer, yeah. Yeah, alafu si mnaona hata nimetumia engineer. Yeah, engineer nataka hii design. Yote tumeshamaliza. Kazi ni jikoni. Tunaonesha wakati tumeshamaliza. We cannot show you when you have not do something. Cause mtaenda mturoge. Mturoge tukuje tukaenge tu hapa kwa TikTok. Tukianza tu tunakaa Captain Sammir, Captain Sammir, Captain Sammir. Hapo mwingine anaongelea kuhusu nywele yangu. Don't talk about my business. Kipochi manyoya yangu hii. Hii miau, hii nikupate umekuwa kama HannaBenta wewe. Wengine wanaenda Ulaya, wewe unabaki hapa wewe. Hey. Ndatandika hiki poti manyoya hata bibi wangu haizi kuikula usiku. Bibi akienda kukula yenyewe imekasirika, inasema nilipigwa. Niweza chapa hii kipochi manyoya. Wenzako anaenda akiana. Ana talk to your kipochi manyoya. Ana ongea na kipochi manyoya yake vizuri. Huyu wa kwangu nammjenga na kushinda nimekunyoa na kupaka mafuta, alafu nakuja unafanya nini? Wewe. Wewe. Macho yako inaenda inaangaliwa na umewajinga. Tukiona wabaya ukasirike, ukose hata kulia. Natandika yangu juu. I don't want loss. No loss. Juu nitatandika. Matako naye siwezi chapa juu sina. Matako siwezi chapa juu sina. Anyway, let me leave about that. Okay? I have very important things to do. Very important things to do. Niangalia how many hours nimekaa hapa. Nimekaa only 36 minutes. 36 minutes. Ndio nimekaa hapa. My things come first before nianze kuongelea watu wengine. Ana anakuanga huko kwa chat bay.
Yote anaikoroga, anaikoroga. Ana huko penye watu wananyonganga huko. Cindy anajua hiyo ni ya Cindy, ile ilikuwanga kampani ya Cindy. Bed chat. Ana yuko huko. Usiku anagonga kibwenye ikilia imechoka. Akuja anakaa, Captain Samir nipate time job. Tap tap is a second option job. Nothing. So guys, wacha nipandishe watu wako na mambo mingi ya kusema ya Ana. Mimi saa hii tu hapa mna, si ati sina audio, niko na maaudio. Wangapi mliniona kwa hiyo live jana? How many of you did you see me in that live yesterday? Mliniona? I thank you. Alafu mniambia ati sijabeba chai huko. Niko nayo, it's just because it's not worth it now. Eh? Before you start talking about somebody, first think about yourself. Jiulize wewe ni nani. So, hizi vitu za Ana, it's not worth it to me right now. Guys, mnaweza ongea, mnaweza changia, mimi nitaenda. When I'm done with my thing, I'll come and talk about them. Right now, I cannot talk about them because they are not that important.
Okay.
Sometimes we make them to look that they are so important, you know. They're going to say, these people, they have to talk about me. They have to do about what? No, they are useless on my side. They are very, very useless.
Gigi,
Now, my dear, say something, my love.
mambo.
Poa.
Hata mimi jana nilikuwa kwa chai na kuambia.
Ulikuwa huko, ulikuja hiyo chai? Chai ya nini?
Nilikuwa nakufa kuona venye Samila anaibisha HannaBenta hapo na ametulia tu.
Mimi the worst part yenye nyuma ni anasema Sabrina ni mtamu. Sabrina kuna ni mtamu.
Hata huku sikia dakika za mwisho mwisho venye aliingilia HannaBenta ati Ana anamwambia ashuke. Hataki kushuka.
Lakini hebu watu wengine watoe opinion.
Na kwa Samir aliingilia Hana akimwambia even if I love you I don't care. Hata sitaki kujua, hata sijui. Huku sikia kwani ulikuwa wapi?
Mimi nililala nikapata nimeangushwa, niko mahali pengine.
Woi, at the last moment alimuingilia, oh, hata kama nakupenda, sitaka mwanamke aniingilie kwa maisha yangu, I don't care, sijui do what, shuka.
Huyo jamani.
We, hata nikashtuka. Hadi Hana akamute aki nilikahurumia, kajinga tu, desperation ndo inakapeleka hapo ama nini?
No, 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 no. Ana she's not, Ana si mjinga. Ana hajarogwa, Ana ako obsessed, Ana ako in love.
Ai, wewe.
Hiyo si love.
Gigi.
Hakuna la, hakuna la.
Hiyo sio love, hiyo ni ujinga.
Hakuna love hapo. Ah ah.
Hmm?
Hiyo ni upumbavu.
Wewe.
Umalaya tu.
Hebu niambieni hapo penye Captain Samir alisema ati kuma ya Sabrina ya nani ya Paris. Ana ndiye angejua hapo huyu mwanaume ampendi.
But Gigi,
Wallahi.
Imagine.
Imagine.
Ndio mimi nawaambia Ana hajarogwa, Ana ako obsessed na Captain Samir.
Eh.
Una understand? Mimi sisemi ati Captain Samir anafanya vizuri. But Ana yuko obsessed na kutoka si rahisi. Yes, mniamini kile mimi nawaambia.
Gigi,
Ah, ah, Gigi, hiyo si love. Mm-mm.
Hata si obsession.
Wewe.
I've said obsessed. I'm obsessed.
Hiyo ni ushenzi.
Hata si obsessed, hiyo ni ujinga tu. Ingine unagonga akili kofi inasimama bwana. Eish.
Exactly. Yeah.
Last time kumbuki venye alifanyiwa pia. Kinembe ilikuwa inagongwa kwa live na bado wako. Asikii tu.
Yeah.
Mlisikia hiyo part yenye alienda ati walienda huko, wakashafika huko, wakajifungia kwa bedroom, wakati analala kwa kifua ya Captain Samir, walitombana.
But
Sasa
unaona hata
that is obsessed, my dear. Thank you so much, Queen Homeless, for supporting me. That is it. Why I'm saying like that, Hope?
Captain alisema
Because me even, I've ever fallen in love with somebody and I was obsessed. Somebody was doing bad things to me, but nilikuwa na stick pale. So, mimi nitaweza simama kadogo ni support Ana hivyo, but this is too much.
Na si ungemwambia basi venye ulifanya ukatoka
Mimi
into that obsession.
Eh, exactly.
nimwambie na alisema ati mamangu alitombwa ndiye akanizaa. Malaya akatembea kwa rodi akinizaa. Wewe bue kwanza hapa.
Kwani yeye alishutwa?
Nilisikia Captain akisema eti Sabrina ndo alikuja mara ya kwanza, wakaenda wakapima na alikuwa sawa. Paris akakuja akapimwa na alikuwa sawa.
Ngoja before muongee, hao watu wanitapie na mnifollow na mwende mlike video. Naomba mnitapie na mwende mlike video. Yaani hapa mjue nini? Wenye mko hapa mimi na maaudio lakini kuiplay inanichokesha akili. So you guys talk, you are free to talk anything. Your opinion matters. Mwenye ako chini pia mtapanda juu. Naomba tu mnifollow mlike video zangu. Yeah, nikifika soon naenda kwa site.
But Ana
I think nimesikia nikijibu dunia ya Ana, niko na nyumba. Yeah.
alikuja hakufanya nini, hawakupimwa, walipimwa baadaye. So hapo kuna message nini captain alikuwa anajaribu kutupea. Kama Sabrina alipimwa na Paris alipimwa na Hana hakupimwa na walikuwa na kaswende, si hapo kuna message nani captain
Inamaanisha nani alileta?
Ananga kona kasome.
No,
Hana.
Kaswende walisema hiyo ilikuwa tu like hakuna mtu alikuwa na kaswende. Waliona tu like wale.
Ilikuwa content.
Yeah.
I think Anako hivi juu sahii amepoteza marafiki zake wote, tu mwenye amebaki na
But
Imagine wote.
yeye.
Hana ni ujinga ako nayo tu ya umalaya. Juu hiyo ni umalaya ingine mbaya sana.
But you guys, do you know that Annabella is beautiful?
Si angefanya hiyo malaya. Kuna malaya iko na barua. Eish.
But
Imagine yake hata haina.
Hii hata
kuna kitu si kushika hapo, walikuwa wanatusiana na Paris, mahali Paris alisema sijui Ana kuna hapo alikuwa anawaonyesha sijui ya kufanya nini hapo, si kushika vizuri
alafu
Wewe wacha kusema sijui ya kufanya nini.
fanya
Sisi tunajua ya kufanya nini, kama ni ya kugusa kuma ama nini, tuongee, tuambie.
app ya kunyonga, app ya kunyonga, app ya kunyonga, Ana alikuwa ananyonga.
Thank you so much. Saizi nimwambia Ana anakuanga kwa ile anakuanga kwa ile app ya kunini ya kuuza kuma huko, like unaingia unapata mzungu, unatoa manguo, una stream kama ya Alishaka nini. Ana yuko huko. Sasa shida yenu mnaona mnaambiwa kitu mnacheka. But mimi nawaambia ukweli.
Ati ukweli ni ukweli,
Ulizeni Cindy, ulizeni Mwiti atawaambia ukweli.
Hata Paris alisema walikuwa wanaenda na Ana, sijui walienda kwa hoteli, Ana akaenda na mwanaume ati wakajifungia sijui nini.
wakajifungia kwa room.
Ehe. Ati Hana alikuwa anasema amefungiwa, kumbe ni yeye alifunga na ndani wakulane.
Sasa nyinyi mmesikia Ana lala na Evan. Ana alikuwa anaambia Baba Talisha nipeko, Ana alikuwa anaambia Baba Talisha nipeko hiyo kitu, Baba Talisha akakataa.
Afadhali Beba Batarisha alikataa.
Mbona mnataka nikanyage Ana wakati siko kwa mood?
Afadhali wabadilisha.
Ana alienda kwa mganga, mganga akamwambia lete ndevu ya Baba Talisha na socks. Sasa kijiji wewe sasa nini hapo? Ana alikuwa anataka kulala na Chris.
Hey, na Chris ni brother yake.
Kwani Ana ni mali ya kwake?
Chris ni brother yake.
Ana ako hivyo tu, sijui bro bro, ni ile tu unajua.
Kwani Ana ni mali ya kwake?
Wewe Chris na Ana they are not relatives. They are just brother on TikTok.
Naona kwa comment section alilala na yeye.
Ati no. Chris alisema no. No him. No. Wewe wacheni niwaambie, Ana amelala mpaka na Ndegwa. Amelala kijana mwingine jina yake inaanzia Neti. Ana amedate paka na Mwiti.
Nende
Mwiti ndiye akumkula. Ana si amedate na headmaster akavunja ndio headmaster. Nyinyi mjui na Ana. But wacheni niwaambie kitu moja kenye inaniuma.
Na I don't feel like even discussing her because she's not okay. Vijana wakisema kabisa sasa, si mnasema niseme ukweli eh. Huyu Paris, yani Captain Sammir alikuwa anataka kutuambia ati yeye ndiye amemake Paris famous. Alikuwa anataka kutuonyesha ati ni yeye ndiye amemake jina yake, ati mpaka mimi ndio nilimpea jina Paris. What's wrong with that? You giving somebody the name Paris. What's wrong with that? Ati mimi nimemake famous. Ati na wacha tu niongee ukweli. Ati lakini huyu msichana nilikula na yeye mara ya kwanza alikuwa mtamu. Na anako hapo.
Huruma.
Nilikuwa tu naona Ana amemute.
Yeah, alikuwa analia. Ana was crying. Trust me, Ana was crying.
Ni venye Ana hana otherwise vizuri.
Yeah.
Ana amefika mwisho, hana otherwise. Hana rafiki.
Hajafika mwisho ile.
Alafu anaogopa
Ah ah,
Huyu hajafika mwisho hadi.
kutukanwa. Anaogopa
Alafu unaona
Hana ako in love.
kutukanwa.
wale watu wenye wanasema ati tusi discuss Paris. You have to discuss Paris, okay? She's not a queen. Kama una feel like Paris she's queen on your side, that's the thing. To some of us she's not.
Kwanza Paris ni mjinga tu.
Kwani walikuwa wapi kuitwa chokora wa Uganda?
We are not hating her, but ali disrespect Sabrina sana sana.
Unajua mali,
Sana kwanza
yes,
Sana sana
sana sana.
Kwanza
sana wakicheka.
mahali Paris alikosa, mahali
hiyo kumaacha
Yo.
Paris alidiscuss Sabrina.
amelipa wapi? Hiyo kumaacha amelipa wapi?
Ange discuss Sabrina, ange discuss Sabrina ingekuwa better, but shida yake alidiscuss Sabrina kumtusi na kumchekelea kama mwanamke mwenzake. Gigi, pia we, kama we mwanamke ukisikia mwanaume akitukana mwanamke unafaa pia kumstopisha juu pia we ni mwanamke.
Kwanza the first week.
Lakini mwanaume kwa mwanaume, hao watu wakanyagane, mwanamke kwa mwanamke, hao watu wakanyagane.
Si ndio?
Na kama Ana alisema jana, aliambia huyo Paris, na bado tutaanika zote, ndio mjue akili Ana na akili.
Hana akili, si uongo, hana akili. Huyo ni viatu tu ama nini? Juu si aeleweki, ajulikani ako wapi. Hata namhurumia sometimes juu hana akili. Huyo mwanaume anambeba ufala. Hata sijaiona hivi.
Chai ya Ana inapikwa juu hapa mwisho mwisho kuna time captain alimtetesha anamwambia respect juu naniambia nishuke ni aliambia na ashuke na Ana anakataa, anamwambia anamdisrespect hata kama anampenda she should not disrespect him. So ashuke kwa hiyo na akashuka.
Yeah.
Ati daddy, ati babe, babe, oh, babe.
Ni tati. Na Pep.
That's Ape.
Anamwambia I told you to go down. Na kama huwezi go down, go fuck yourself. Hey.
Hivyo ndio alimwambia.
Uh-huh. Yeah.
Alimwambia go.
Yeah, si ulikuwa juu.
Hey. I told you to go down and kama huwezi shuka chini, go fuck yourself.
Shogangu, kizeni, mimi nilimmute na nikaweka recording na nikachapa usingizi.
Aha.
The next thing najipata niko kwa live huko ya Waarabu.
Mimi tulikuwa tunadhani bado unasikia.
Comment section, comment section nyinyi nitawauliza
Mimi ningepewa chance ningetusi Captain Sammir mimi Gigi.
comment section, sitaki ujinga. Mimi unajua sipendi ufara. Comment section, sitaki ujinga.
Alafu anatuita maumbwa.
Mimi nitawaadress.
Ati mang'ombe maumbwa.
Nyinyi ni maumbu comment section.
Vile aliambia, vile nilisikia audio.
Nini?
Siku ile nilisikia audio akiambia Ana akamuuliza, "What are you going to eat?" Akaambia, akauliza Ana, "Nenda kula nini?" Alafu akamwambia napika. Alafu Ana akamkisa, alafu akamwambia na wacha niongee na maumbwa zangu. Maumbwa ni
Imagine.
kweli Ana ako sawa.
Hey, sahi pali yako hayuko sawa. Hey, kutukanwa jana.
Sitaki kuongelea.
Ame lose friends.
Unaona Mungu ananiguza nisimuongelee, but sometimes it's not good ati tuanze kutusiana kwa down. Ako chini sana, so tukimuongelea tutamuua, tuache tu.
Tutamuua na pressure.
Huyo hata ako na depression aki.
Yeah. Ukiona mimi namfilia sorry, enough. Hebu tusikie hapa kidogo.
Ako into depression huyo.
Akapiga simu akasema kuna msichana amekuja kunitembelea, amekuwa akinipigia pigia simu na kwa hapa kwa nyumba. Tunafika kwa nyumba tuna
Wacha nitafute penye Ana alipanda, sawa?
Vipi?
Alafu anataki mtu atusi Captain Sammir.
Tuko salama?
Niambie. Hi Rod, saseni. Hi everyone, Carol saseni.
Pole pole, fast forward.
Friend request.
Fast forward. Kwa hii mambo yenye Paris amesema, natambua wewe Sabrina na Samira, then Samira mpatianwe kwa ndugu ya Samir, but sasa Samir akawa amempenda, so
Mnitapia hata mnifollow. Mnifollow guys. Ni play audio ama tuongee.
karibu 5,000 kutumia simu yako. Haya maneno
Tambue.
Rudia tena.
That you are in a club,
Okay.
Hiyo imeisha na juangi kizungu kama Gigi.
Wewe kuongea ukweli, si
Aha.
Na sasa mi niko na swali, Gigi.
Ngoja.
Nikiongea tu ya the M kutoka wacha tuongee. Yeah.
Kidogo tu this
Haki ya watu.
you are admitting that mlikuwa na relationship na Paris.
I'm admitting it is known that I was.
Hata
That's the truth. There's nothing. Hakuna kitu tofauti, hatukuwa na relationship tofauti other than that.
Not love.
Tulikuwa na
Paris ulikuwa na so tuseme tu ilikuwa ni ya kuokoleana jahazi. Mlikuwa mnaokoleana jahazi.
Mimi, she was actually she was my toy and
ati sex toy.
Samir, sasa wewe umeanza.
Imagine akaitwa msichana sex toy. Imagine uende mahali udisrespectiwe hivyo.
No, Samir, hapana.
Guys, mnifollow. Mmeona hii chai ni mingi, mimi nimechoka.
Very Roach, calm down guys. Mimi hiyo recording yote. Mimi I never said that tulikuwa na shida na Hana. Mimi I said there is a cause Hana alikuwa na Paris. Unaona tukirudi tukikuja Paris alikuwa amekuja kuchukua vitu zake. Very Roach, calm down guys. Mimi
Guys,
Samir, ongea na Berry, let me mute.
Okay, Barry, let me tell you this.
Yes.
No, I'm telling you.
Yes.
I don't know why Roach is all of a sudden.
No, okay, talk to Berry.
Mary. Tony. Guys, ongeningi nakuja eh?
Sawa.
Haki Hana hadi wanamhurumia sometimes mimi juu hata sielewangi shida yake inakuwa gani.
Lakini guys, mi niko na swali.
Haya.
Mi niko na swali ingine tu inanidisturb akili. Kama sasa jana Hana alikuwa anasema ati Paris anapeana 360, anamuimitate vile anamon, anafanya hizo vitu zote. Sasa mi najiuliza hizi vitu zote 360 na all of that things zilikuwa zinafanyika kwa nyumba ya Hana ama?
Of course ilikuwa kwa nyumba ya Hana, si wote walikuwa wanaishi huko.
Woi. Woi, woi, na ako na guts za kuja kuexplain 360 na zilikuwa zinafanyika kwa nyumba yake.
Alafu sina kwambia Hana ni mjinga tu.
Akio dem ni mjinga. Woi,
Ni mjinga. Si eti ni mjinga, sijui.
Hapo mnasema tuhurumia naye si nini? Mi hapo hakuna huruma because anajua captain venye hako. First time alimwanika
Alafu venye wanachekelea venye mlikuwa mnaona vile anachekelea Sabrina, akaambiwa yako iko inakuja, your day is coming.
akamdhalilisha pamoja na
Guys, nani Precious? Ati walianika kinembe ya nani Paris kwa nini? Kwa live.
Yeah.
Samir ni mjinga sana. Samir ni mjinga sana. Imagine alimwanika hadi mi hata huyo mwanaume ni mjinga sijaiona.
Ilianikwa. Kwani jana haukuwa kwa hiyo live wewe? Walianika Paris.
Hapo nilikuwa kwa chai lakini hapo wakianikana si kuwa.
Ili Samir ndo alikuwa live, Samir ndo alikuwa host.
Hey.
Ona Samir, sikizeni Samir.
Walianika.
Samir alianika nini za huyo msichana whereby it's not good Samir alimuexpose.
Yes.
Thank you Susan, but naye pia ajua alikuwa anachikia Sabrina ndio hiyo yake. Na mimi hata jana HannaBenta ngilio msichana ti Paris na sijui lile na mtu pia mimi ningemtetea cause mimi sitakangi kuona na nini mtu. But wanawake mkae mkijua Captain Samir ako na tabia mbaya cause it's not good unakuwa na wanawake unaenda unawa expose. Me I'm not happy that huyu msichana ameexposiwa. But msisahau msichana alimtusiko. Sasa
Mi naweza taka Samir,
inafaa nifanye nini? Sasa Diana Rose, tumeona huna kazi, tumekupea hii kazi. Hebu ende ukatushikie Samir cause wewe ndio unajua vizuri sana kuharibia watu maneno huko. Tuharibie Samir. Tupe hiyo kazi Diana Rose. Haya tuendeleeni. Yaani na mkiona hivi
naweza taka Samir apatane na mwanamke mwenye atamhandle vizuri hata yeye amharibie jina.
before ni mute, guys, naomba mnifollow, mlike the video. Na mnifollow, mlike the video, mtap tap, mshare the live. Yaani mkiona mimi nimenyamaza sichangii, nimechoka. Muongee.
Hey, ati but kuma ya Paris ni safi. Princess Sasha, wewe umeenda kuona kuma ya
Hey, hata mi imagine nilienda kuitafuta.
What? Lakini huyo Paris naye anakuanga kiperepere, wacha tumrambe.
Kusema
Hey.
Kwanza nakumbuka
ukweli nao mwenye amesema ni safi, mi niliona, nilikuwa hiyo live, kuma nayo ni safi.
bwana ni poa, inakaa vizuri.
Hai.
We
Huyo
Uwe nakwambia.
huku muona akiuza dress 7000.
Haya,
Yeah. Zinatolewa wapi hadi?
Yes. Na
zile za Gikomba.
kiatu inauzwa 700, anauza 3K.
Wewe ukumbuki kale ka top ka 50 bob anauza dhao.
Hey.
Becky anauliza comment section iko wapi video?
Guys, sasa angalieni yeye kuuza hizo viatu, she's new in business. She does not know business, okay? Business ni ile kitu mtu anajifunza.
Okay.
So akipata mtu mwenye anamwelekeza atamwambia fanya hivi na hivi, ataelekezwa. About business is not good to talk about people's business. It's the same way mimi nikipata mtu anaongelea business yangu is not right. So tusiongelee biashara yake. Kila mtu anajua na vitu zake venye anauza. Upande yeye kuuza nguo yake 7,000 ngapi ngapi. Si Rachel Toma alikuwa kwa live nyingine anaonyesha nguo zingine za mama wazee za kulelea, mlikuwa mnauziwa 15,000, mlikuwa mnauziwa shilingi elfu sijui ngapi. So kila mtu ako na quality yake. So we don't talk about her business cause mimi pia mnakumbuka mimi mtu akiongelea kuhusu business yangu I always separate with people. I don't like people wanaongelea business ya mtu. So kama tunaongelea Paris tumuongelee kuhusiana na nguo zake na nini anauza, hiyo ni business yake cause I'm a business lady, maybe she wanna be business lady, so I don't have right to spoil her business. Kama mtafikiri nimwambia kwa ubaya, I'm sorry.
Hello Gigi.
Business yake don't talk about. Hi Susan.
Hi. Nimesikia hao wasichana, sijui ni wasichana ama ni wamama. Niko na swali moja. Mmezaa wasichana?
Yes.
Mmezaa wasichana? Munijibu tu hiyo swali. Kama mko na watoto wasichana, hata kama ni wadogo, munijibu hiyo swali please.
Wenye mkoba kumbe hamjazaa. Kumbe hamjazaa.
Yaani tumezaa, mi niko na msichana, niko na msichana.
Ehe, mmeulizwa.
So, okay. The question is why that is a very young girl, she's like my daughter. Kwa nini mnamuongelea ati kuma yake sijui sijui nini? Why are you talking about that? Unajua pia mtoto wako anaweza kuongelewa kesho. Ujia kesho. Don't talk about it.
Yeah, Susan.
Don't talk about
Wait, wait, I explain to Susan. Wait, I explain to Susan.
Hatuongelei kuma ya Paris. You're getting everything wrong.
Susan,
Guys, let me talk to Susan.
she was the one who did that to herself.
Let me tell Susan. Let me tell Susan. Susan, we are not talking about Paris. We are talking about Hannahabenta. Na tulikuwa tunaongelea Hannahabenta, tulikuwa tunasema guy, Hannahabenta she's not okay. Na story ya kukuja kwa Kuma, Captain Samir alisema mbele ya Hannahabenta, like we are like Hannahabenta apendwi, Captain Samir anamdisrespect. Anasema huyu Paris kuma yake ni tamu mbele ya Hannahabenta. You understand eh? So inatuchanganya. Then Captain Samir kuanika Paris is not good. But Paris pia yeye kwenda kupanua hiyo kibwenye yake kuwekwa, lazima tujiulize, but we are not talking anything bad things about that girl. We are not.
Okay, nimeelewa. Mi nimeingia tu nikasikia tu kuma ya nini ya Paris. Unasikia?
Yani unaona Captain Samir, hata unaona leo niko na
So, sikuwa najua comment. Okay, I'm sorry for that. I'm sorry for that kwa sababu mi ni mama pia, niko na mtoto wa 24 years na yes,
hata unaona mimi Susan, even me I have my own daughters, yeah? And I don't wish my daughter those things ziwapenie, unaona eh?
yeah,
But wacha nikuambie, wasichana wenye wako Kenya, they are so desperate. They can do
Yeah.
exactly.
anything for money.
Ni ukweli, ni ukweli.
Kwa sababu hata huyo Paris, Captain Samir alisema Paris alikuwa anaitana na wasichana wengine wanatombana akimtumia video. I have all the recordings. Na akubishana. So this guy amekuwa akifanya yes.
Okay. Okay, nimeelewa, nimeelewa Gigi, my dear. Nimeelewa.
So unaona ukianza Susan, ukianza kufuatilia hii chai ukianza kufuatilia utachoka.
Poleni, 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 nimeelewa. Poleni vile nimeuliza hiyo swali. Poleni.
Kwanza ile part yenye nilisikia Samiri akisema huyu alikuwaga beshte yangu na wamejuana more than one year, imepita a year, si ndio walikuwa friends.
Eh, yeah, yes.
So Captain Samir akamwambia Paris, unaona Sabrina ametoka, nikikupea hii challenge utaweza? Sabrina huyu Paris akasema yes, ndaiweza, why not? Akamwambia sawa, kuja. Sasa yeye alienda huko kudinywa akijua like Sabrina ametoka, anachukua place ya Sabrina. Na before that alikuwa anaita wasichana wengine wanadinyana, anajirecord. Sasa hizi vitu zenye ati Captain Samir amemexpose huko si ya kwanza, juu alikuwa anatuma video kama analala na wanawake wengine na wanaume wengine akitumia Captain Samir.
What the F?
Guys, are you hearing this? Ama mjasikia hapo?
Yeah.
Yeah.
What the F?
Yeah, ilifanyika hivyo.
Yeah. That's what tulikuwa tunaambia Susan.
What the F? Ah, okay. Nimeomba msamaha basi.
Yes, kidogo.
Nimeomba msamaha, nimekosea kwa sababu nimeingia tu mkitaja nini.
Hata huja
Inete
Yeah, like
good kuulizia, but mtu akikuja kwanza kusema ati anza kuprotect huyo msichana ama tuna protect, oh, these girls they have problems. Wewe niambie, unachukuaje wasichana wengine unawaleta?
Oh my goodness. Eh?
Captain Samir ni shetani. Captain Samir used to pay that girl to do those things
Yeah.
Exactly.
before akutane na yeye.
Exactly. Ule mwanaume ni shetani by the way.
Captain Samir ni devil.
Ule mwanaume ni shetani. Hata nashinda anabenta.
Kwanza shetani mkosa adabu huyo.
Ehe, nashinda anabenta anaweza kulala na huo mwanaume vipi? Alafu vile alikuja akamuexpose hapa kwa nini kwa TikTok. Alafu anarudi kulala na yeye. Ati anamuita daddy. Nijikuta nikiita mwanaume daddy analala na mimi.
Susan, jana ungekuwa hapo.
Hey!
Jana ungekuwa usiku ya leo mpaka asubuhi ya leo ungekuwa hapo Susan, ungelia.
Mm-mm.
Tell me why Ana amekaa hivi kwa live, Captain Samir anasifia mwanamke mwingine. Captain Samir anasema ni Lana na Beta hata tukuwa tumepima, lakini hao wengine nilipima nao.
What?
Niambie, anasema guy,
Yeah.
What the F?
mimi hata mi siwezi tu si Ana. Wacha ukweli, wacha tu niache Ana.
Yeah. You can imagine the level of disrespect.
Ana she's not okay. Ana she's not okay.
I think the man
Oh my goodness.
Yeah, she's not.
stupidity ya huyo mwanaume iko juu sana. Hiyo stupidity ya huyo mwanaume iko juu.
Alafu Captain Samir anasema yeye ni yake kubwa ni wanawake, na akasema DM yake imejaa hivi wanawake, hata right now
Yeah, imagine.
Goodness.
amewaonyesha.
But pia
Alafu huyu Hannahabenta ananyonganga huko kwa chat bet. Captain Samir anajua is okay with that, na alikuwa ana introduce huyu mwingine Paris huko penye unaenda unachukua laptop unapanua kinembe unanyonga. So these ladies they are not okay, so we are wasting our time.
Gigi, Gigi, ngoja nitoke, ngoja nitoke, usiweke mtu kwa kiti yangu, ngoja nitoke ni download gift alafu nakuja ku gift the guest.
Gigi. They are okay.
Ah, siwezi toka mimi. Unakuja kutubariki mimi nitoke. Na kwangu ongeze mkono ya.
Koma wewe Gigi, koma.
Hapo nakuchungia.
Ngoja nitoke nirudi.
So guys, hiyo nakuchungia hapo, no problem. Guys, hebu mniambieni.
Gigi, I have a question.
Nataka mniambie. Wenye wote mko kwa guest hapo mtapandishwa, msijali. Nataka mniambie. Gigi Dola ni kitusi HannaBenta leo hii. Okay, HannaBenta alinitusi juu ya mama yangu, juu ya pesa nikatusi mama yake, tuko draw draw, si ndio? I think this is the right time that haifai nitusi HannaBenta. Inafaa tu tumuombe, tumwache aendelee na shughuli yake. Cause wacha nikuambie, sisi wanawake tunakuwa mashetani kwa wanawake wenzetu. But tangu tusikie jana CAPTAIN SAMMIR amekaa hapo anaongea hizo vitu tukasikia Anna she's not okay. Let us agree and we stop talking about her.
Yeah, she's not.
Tumuache asikuwe na ile pressure. Alafu akafanye vitu zake mwenyewe atakuja kuregret. Guys, mnaonaje hiyo idea? Cause mimi nimechoka.
B ameuliza, B ameongea kitu important hapo chini.
But aliulizwa, but Gigi aliulizwa, "What do you want? Do you still need captain in life?" Akasema, "Yeah, I just want to sit and look pretty."
Yeah.
Imagine tena alisema I will never leave my daddy.
Yes, wewe ulikuwa unataka. Ngoja. Wacha nikuulize na nyinyi naye pia naomba mnielewe kama uko obsessed na mtu. Okay, mimi sitaongea mingi but mimi nimewaambia mimi nimewahi kukua hivyo. Nyinyi kuna vitu zingine mnafanyanga ki secret but I know you cannot open up your mind mtuambie your past because pia nyinyi mko na vitu zenyu zenye mmefanya, sawa?
Exactly.
Anako public figure, ana, okay, ako kwa media vitu zake zinakuwa ina open up in public, so tunamjudge. But sasa acha nitumie Irene, I don't know what you have been doing, you understand?
Yeah.
So na maybe wewe una hiyo confidence ya kuongea, so you cannot blame Anna ati sijui nini nini. Mimi nimesema hata mimi I've ever been in situation like for Anna.
Yes.
Sawa?
Gigi.
Yes.
Gigi, mbona wewe uko kwa picha ya online na hatujawahi ona vitu zako?
Gigi. Gigi.
Answer that.
Okay, hujawahi ona because wewe ni mgeni, but wenye wananijua wanajua.
But Gigi.
Guys, kubalini mkatae.
Gigi.
Ona wanasemanga mwanamke ni shetani kwa mwanamke mwingine, but this time around mimi venye niliona venye CAPTAIN SAMMIR anafanyia Anna, Anna jarogwa, nimewambia Anna ako obsessed. Juu mimi pia kwa relationship yenye nilikuwa na watu wa ndani wanaenda wanatomba mwanamke mwingine chini. Are you getting my point? Mimi nilikuwa kwa
Yeah.
Yeah, Gigi.
relationship yenye napeana simu, alafu wanachukua namba ya baba ya mtoto wangu, nikienda wananilewesha, nashika mboro, wanachukua wanatuma. So, mnataka kuniambia nilikuwa nimerogwa? Nilikuwa
No, no, Gigi, but Gigi, but kuna ile ya I understand you Gigi, alafu tena we understand HannaBenta is upset.
yeah, so hapana. Yeah.
But kama hataki kusaidika, unajua kuna ile ya anaambiwa hataki kusikia.
Yangu inatoka ni ile Kenya.
Hana hataki kusikiliza mtu yoyote. Like unajua anaweza
Aya,
Yeah, Anna ni desperation.
saidiwa aje?
ongoja, naenda kukupea. Kila mtu nitampea mic aongee kuanzia juu mpaka chini, sawa? Wacha niwaambie hivi. Na wenye mko kwa comment section mtu support. Tuacheni tu mambo mingi guys, we are ladies. Hapa hakuna mwanaume anaongea. Is it good to stand with our fellow woman or is it good to put them down? Cause mimi na HannaBenta alitusi mama yangu nikamtusi mama yake, tuko draw. Can we forget about that kutusi mama yangu na mimi kutusi mama ya HannaBenta? Is it okay we stand with Anna to understand? Guys wenye mko hapo mnasema aje? Cause
Yes, I agree with you.
mimi sitaki, nataka wenye wako chini waongee. Comment section ndio watatujibu, sio wenye tuko juu tutatoa opinion. Guys, mnaona aje? Sasa tena hawakujibu, huwezi tusaidia. Kama ni yes, mseme yes. Kama ni no, mniambie ni no. Okay. Haya. Sasa acha niwaulize kitu moja. Wacha nikuambie kitu moja. You cannot advise somebody mwenye ako kwa love.
You cannot advise somebody mwenye ako obsessed na mtu mwingine. You can never do that until siku yenye ataguzwa mahali,
Love is blind.
What?
until siku yenye atafanyiwa kitu ingine mwenyewe atachoka. Na siku yenye Hannabentta atatoka kwa relationship ya Captain Sammir ni siku yenye atapata mwanaume mwingine, atamchange hiyo mind yake, ndiye atatoka hapo. I swear to God. Una understand? Love is blind. Thank you. Love can make you to do anything. Mimi sijasema ati unaona nyinyi mnaona sisi tunaongea, mtasema ati sisi ni wasafi. Pia sisi tuko na uchafu yetu. Sisi tuko na madhaifu yetu. Hannabentta anaweza kuwa anachekea nani? Paris, because also anang'ang'ana baki na Captain Sammir. She's obsessed with Captain Sammir. Hayuko happy kuona anashare na wengine, anavumilia cause anapenda huyu mwanaume. So anakubali tu, but anataka kuwe na yeye. So is that time we need to stand with Anna. Kama ako in love, anaona ako sawa na Captain Sammir, tusiweke wadi yetu, tuwaache wafanye kenye wanafanya. The end of the day ni yeye ana lose. Sawa? Wakati ataumwa, akijua ameumia na hiyo viatu, atarudi mwenyewe. I think I've made my point.
Sasa
So I'm asking Gigi, so the time she will come to support her.
si Paris alikuwa anasema
Eh?
The time she will get tired and came back, we will support her.
Anna, she's your sister or your relative?
None of above.
Akirudi mimi sitampea gift, sina gift ya
Not about gift, Gigi, I'm not talking about gift. Acha niweke hivi, saa hii tuachane tumuongelele. Let's assume it's our sister ama ni sistangu anaongelelewa, tumwache because she's in love and you can't advise someone who is in love. Whether love is blind, na saa hii anasikia yako kwa mapenzi. Saa hii hata ukimwambia just leave this and this, hawezi sikia because she is deep in love.
Yes.
Na ukiona akifanya hizi mambo zote, she don't want to leave captain. Juu ukiona mwanamke akifika place ya kusema,
Guys, hebu tapuni na mnifollow. Juu hamtaki tu support wanawake, mnataka sisi ndio tuwashe moto. Huko wanaume wanasapotiananga, pia wanawake tusapotiane hapa. Endelea mama.
ukiona ana akifika place ya kuambia captain, hata ukitaka kuleta mwanamke mwingine, I'm still okay. Ni
Even me, I've ever been like that. Yes.
kumaanisha anapenda captain, so she's trying to fight for this relationship.
Ampendi, she's obsessed. Wacha nikuexplainie hapa. Sisi wanawake tunakuanga hivi, sawa? Si wacha nitumie mimi na Susan. Susan alikuwa na date na Uchali, yes. Uchali amekuja kunitongoza, yes. Nikajua sasa huyu ndio Susan, yes. Sasa mimi nitakuwa nashebedua kwa Susan, like akifanya lolote I will protect him because I don't want him to go back to Susan. Ana vitu vyake vyote anafanya vya pressure, si mapenzi.
lakini si unakumbuka the last day
So to like she's desperate.
akisema yeye hataki nini co-wife mwingine.
Aya, ngoja kwanza niulize hapa mtu.
Kwa nini?
Nani anakumbuka toxic yangu, relationship yangu na B-Boy na Richard Dore na nani? Nani anakumbuka? Only Trisha Carried na Mwiti ndio wanajua. Wengine mko hapa mnanijua ni vile mmechange jina. So guys, stop talking things that you don't know. Mimi nilikuwa natusi Hannabentta juu alinitusi. But in real sense hata wewe Hope uko na madhaifu yako, maipenda mtu na uko waitaka aende. Hapana, ongea tu kweli.
Mingi sana, mingi sana. I have a story to tell also me.
Now why are we blaming Hannabentta? Why?
We are not blaming, hatumblame.
Ehe.
Yeye
So we should support her.
we should support her.
Mpaka siku yenye ataumwa. Sasa cheni niwaambie, mimi kulitokea ule ako na mimba, ule ako na mimba, huyu ako na mimba, huyu ako na mimba. But you still wanna be in that relationship. But sasa mimi nilikuwa nimerogwa.
Hapana.
Gigi, but I want to tell you everything has an end. Hayuko kwa hizo toxic relationship.
Nilikatazwa but narudi. Nakatazwa narudi.
Wakapata mwingine bado nikang'ang'ania mpaka nikaenda nikakuwa rafiki na ule. Kujipendekeza shogangu, bado niko hapo, nikakonda nikabaki kichwa, bado niko hapo. Nikasafiri nikaenda nikalala na mwana mwingine huko, nilikuwa nimeenda Thailand, nikalala ule tu just kumisha ule, nikarudi bado niko same same pale, mpaka venye nilienda nikajiangalia kwa kioo. Hata mwanaume mwingine akakuja akanitongoza, mwimbaji mkubwa anajulikana. Nikakuwa naye kama siku tatu hivi nne, naona hapana, bado nataka ule ule. That's what they call obsession, not love. Siku yenye itatoka anata kuja kuregret. Mpaka venye nilitoka nikaanza kumuita chokora. Unanielewa? Wewe umaipelekwa, imagine sasa niwaambie Susan, umetoka kwako uko na mahouse uko na kila kitu.
Thank you.
Unapelekwa kwa village kwenda kupikia kuni. Umaipelekwa kwa unakunywa busaa na mkebe, plastic ya yellow. I was there.
Nijikute tena, nimewahi kupelekwa, of course, nimewahi kupelekwa Gigi, nimewahi kupelekwa, lakini nijikute tena nitajinyonga na Big G.
Me, I was there. Aha, Susan, unaona pia Susan ako na pasi yake nyaizi.
Eh.
Na Susan maybe unakuwa in love, alafu huyo mtu anakufanyia madharau, unarudi unakuwa obsessed, yani unakuwa bila yeye you cannot, you understand? Ina maana mjai kukua kwa relationship mpaka ikakupush, ukakuwa mpaka kwa depression. Mimi nilala mpaka kwa nyumba ya mabati, mabati
Wacha nikwambie Gigi Dola, wacha nikwambie Gigi. Let me tell you my story.
yeah.
Mimi nilikuwa nimewekwa kwa chupa na Mjaluo. Nakwambia mpaka nilikuwa nimefungua saluni yangu hapa Germany, mpaka nikafunga saluni, nikauza gari, nikauza gari, yani nimlete mpaka nimlete aku hapo Ujerumani nikuwe karibu naye. Unajua venye alinicheza? Watu wa Facebook wanajua alinicheza na akachukua my best friend, na ndio sahii wamezaa na yeye mtoto.
Wako wapi?
Oh my God.
Wako wapi?
Yes, na ako hapa, wako hapa Ujerumani, wote niliwaleta, wote wawili, wote wawili niwaleta Ujerumani, wako hapa.
Wako wapi? Unaona? Then why are we blaming Hannah? You see?
Ehe. So na hiyo nililearn mimi kupenda mwanaume mweusi tena, I will never. Wacheni nikae na bwanangu hata kama ako aje, wacheni nikae na bwanangu mzungu. Waki ya Mungu, kama bwanangu alinisamehe hata nisamehe mara ya pili.
Susan,
Mnasikia?
nini yako karibu inafanana na yangu. Ngoja nikunywe maji sana nikupee. Hawa watu
Hapana, usiniambie pole chocolate.
Ongoja Susan.
Mnasikia venye watu wanapitia huku nje?
Unaona hawa watu Susan, your story iko karibu na kidogo na kwangu.
Nishakuona.
I was living in Netherlands.
Thank you.
I was in Amsterdam. So wakati huyu alitaka kunimanipulate somebody, alinirecord nikiwa nimeshika mboo. Sura yangu iko kwa inaonekana. The next thing yenye alifanya, guys, I hope mnanisikia. The next thing alifanya, nilikuwa nampeanga simu yangu ndiye anashutia TikTok, inatoa picha mzuri. Alichukua namba. Wakati mimi nilisema no, mimi siwezi kuwa na wewe kwa relationship, nilikuwa nimerudi back kwa baba ya mtoto wangu. The guy alichukua video akatuma. Mnanipata? Akatuma video. And this guy mimi nilimintroduce kama cousin. I remember it was 2021. Nilirudishwa back to Africa. In fact, ilikuwa tarehe December, ilikuwa tarehe 27 tumebukiwa ticket. Tarehe 28 Gigi Ashaland. Tumerudishwa juu ya hiyo video. Unanipata? Umaipatikana kwa kitu yenye uwezi ruka, like unasema hii ni nini? That is the same thing. Okay? Na mimi niliponea, wenye wanajua hiyo story, baba mtoto wangu alipiga risasi kwa ukuta. Akisema wacha nijaribu nione kama hapa naweza shoot. Ilikuwa ni example nafaa kufanyiwa kurushiwa kwa mkundu, nipigwe risasi ya mkundu. Sawa? From that day up to now, mimi nilirudishwa Africa because of that guy. Watu wanajua hiyo story hapa, si ati hawajui, watu wanajua hiyo story.
The hell?
African men, they can lie to you. Unaona huyu ameandika I remember.
Yeah.
Aha, watu wanajua hii story.
What?
Lakini yangu sikuwa naiongelea. Trisha Kali ndiye alinisaidia na kina Mwiti. Those me, I respect Trisha Kali so much, hata siwezi tamani mtu aongelee huyo msichana. You understand?
Oh my goodness.
Mimi huyo alikuwa anachukua penye nimeshika hivi mboo yake, penye nimeshika hivi mboo yake, anashika hivi, Alafu anatuma kama ile emoji, anatumia kwa marafiki zangu, anani expose.
Wacha nikwambie Gigi, wacha nikwambie. Mimi yes. Yeah.
Mpaka mimi nikamwambia wewe enda sasa, enda, mpaka akatumia mpaka Richi, wanani threaten Gigi. Mimi nikajiuliza, sura yangu imeonekana nikishika mbombo yake ndio inaonekana, si mwili yangu. Nikaamka asubuhi nikamwambia enda iposti, twende nalo, enda iposti liwe liwalo. Alikuwa ananiambia anataka 50,000 Kenyan shillings, natuma bure, nenda kwa kuexpose. Nakumbuka, unaona Ras pia rafiki yangu anakumbuka, mnaona, nawaambia true story.
Mi sikusikia hiyo story Gigi, sikusikia hiyo story. But let me tell you Gigi.
Na venye nilikuwa na venye mimi niko na matako ndogo kama kifuniko ya maji, anangoja naenda kwa bafu na rekodi kwa matako yangu.
Kama mimi. Gigi, let me tell you, nililia hapa. Kama kuna watu wa Facebook wanaweza kukuambia nililia 2 good years, heartbreaking, heartbreaking. Nililia 2 good years, nikakuwa alcoholic.
I remember. Mimi ninakumbuka.
Nikakuwa alcoholic, nikaenda kwa clinic kufanya nini therapy nini, yani lakini this is a story to tell right now. Mi Mungu amenionekania Gigi, Mungu amenionekania. Si, mimi si maskini. I thank God for everything. Yes, I thank God for everything.
Amen.
Nimetoka Kenya na bado niko na pesa. Gigi, nimenunua nini kwako jana?
Support mara mingi Susan. Na Susan, unaona venye uli move on, things change.
Yeah.
But wacha niwaambie guys, Susan, let me be honest. Ndio maana mimi naambianga wasichana usiwahi nunua mboo. Na mimi Susan nikiongea hapa naambianga watu, once I was there like supporting the guy that I know that I love, kumbe anipendi.
Mi nimetoka mbali Gigi, nimetoka mbali.
Mnanipata?
Nakwambia mpaka yani
Ni mnasema anabeba tu amepeleka Captain Samir, nadanganywa atakununulie gari Dubai.
Listen Gigi, listen Gigi. Mimi nilikuwa nataka kudivorce bwana yangu kwa sababu ya huyu mwanaume Mjaluo. Imagine. Lakini God akani protect. Divorce bwana yangu akakataa. Na unajua hapa Ujerumani mwanaume akikataa divorce hauwezi kudivorce. Akakataa, akasema no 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 no, you are my wife. I'm not going to divorce you. Eh? So mi nikamwambia mi niko na mwanaume Mwafrika, kwa nini unataka kunidivorce? Akasema no, I'm not going to divorce you. You are going to see fire. Eh? Na hiyo ilikuwa ni ukweli by the way. Niliona fire. Joffrey, wewe kuja hapa. Akaniambia hivyo. Na mimi siku ile niliamua nikakuja. Wakati niliachana na ule mwanaume nikapigia bwanangu simu nikamwambia
Watu wamekataa kunitapia, wamekataa kunifollow.
tap tap guys, tap tap. Na nikapigia bwanangu, nikapigia babake Noah nikamwambia Martin nakuja nyumbani. Martin akaniuliza unakuja nyumbani kutembea ama unakuja forever? Nikamwambia I'm coming forever. Nikapaki gari yangu, manguo zangu zile nilikuwa nataka kubeba, nikapack, nikatoka kwa hiyo apartment nilikuwa nime rent, nikarudi. Bwanangu akiona ni mchezo, mimi nikakaa mpaka wa leo Gigi, mpaka wa leo.
Thank you for hearting me.
And I thank God. Mungu alinini. Wewe Jerap, ulikuwa wewe na Kesi mulikuwa mnafikiria mmeniweka kwa chupa magasenyi, mulinipeleka kwa waganga, mkanipeleka kwa waganga ati nikafungwa na kufuli eh? Eh?
Naye.
Walinipeleka kwa waganga, walikuwa huyo msichana alikuwa ananipeleka kwa mganga, kwa mganga, kwa mganga, ati mganga ananifunga kwa kufuli, kumbe mi nafungwa na kufuli eh? Ati niwapatie pesa yangu. Magasia gasia hii munahangaika sahi Berlin, idiot. Hata mjapata papers tangu mkuja nini Germany muenda Kenya, idiots. Gasia, mi nimeomoka. Mko wapi? Mko wapi? Munalia njaa.
Na vitu za machozi zinaishanga vibaya.
Yes, munalia njaa, idiots, munalia njaa.
Sahi Susan, mimi natamaningi kupost my guy, but nasema God, nikipost hivi chali yangu TikTok mzima itapasuka. Gigi watamuongelea mwaka mzima.
Usijaribu, usijaribu. Kuna wanawake kama mafisi kama Kelsey wanaangalia watu kama nini, wanaangalia watu wako na pesa, kwa sababu ni J-Rap ana pesa.
Unajua kwa sababu gani sitakingi kupost?
Nasema tu wacha tu nitulie. Juu mimi nikiposti wa kwangu hiyo ni chai, kila mtu atadiscuss, utasikia Gigi Life Right Center, alalala, nitakuwa topic almost a month. But unajua kwa sababu gani nanyamaza? Natulia. Cause sina nguvu. Namficha kama bangi.
Hata usiitikie kumpost. Wengi wanangoja tu.
Lakini kuna miaka zenye zinakuja ama miaka zenye zinakuja, I will do that. Either they like it.
Yeah, utawashtua.
Kama nimeshapost kwa Jumiwa kwangu namroga, kila siku namroga, siondoki. Juu hakuna mtu anaweza kaa na mimi avumilie kwa tabia zenye niko nazo, shoga yangu. Yeah. Thank you. So wanawake wenye tuko hapa juu tukubali Hannabentta, tusimame na Hannabentta. Akiwa na madhaifu yake tumsimamie. Siku yenye ataitavuma mwenyewe hatatoka.
Yes.
Unaona leo sitaki kumwongelea. Jana nimemtilia huruma. Wangapi mmeona nikiambia Hannabentta jana aki mam, mpaka namuita mama, ananiambia, halafu ananiambia Gigi wewe usini, Gigi stop mentioning me. Ananiambia hapo chini, Gigi stop. Mimi namwambia Hannabentta see my man, my man. Alafu naandika pale my woman, my wife, my wife. Alafu namwambia Ana, mliona? Alafu ananiambia Gigi stop mentioning my name. Namwambia aki mam, come on. You are very beautiful and strong. Mpaka namuhurumia.
Wait, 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 wait. Wait, Adeni, Gigi Dola. Hannabentta angeona jana vile nilibebwa na bwana yangu na mkono nikapelekwa mpaka kwa kitanda nikafunikwa na blanketi. Sasa angesema my man, my man. Yes, I have my man. My man loves me. Yes, alinibeba kwa sababu alijua niko na problem ya mgongo. Akaniambia you are not going to walk right now. I will carry you. Nitakubeba. Takubeba mpaka kwa kitanda. And my man doesn't fuck me. Okay. Hakunifuck kwa sababu anajua niko na problem ya mgongo. Sawa sawa. Tuko. Mupo. Ala. Mununue wigi kwa Gigi Dola, mununue kwani tumekwama?
Ah, ni kama ni Gigi.
Tumekwama.
Ni kama ni Gigi
Dola. Gigi nifungue kamera. Dola koma. Acha nifungue kamera.
amefungua tuku
Hata watu wanafikiria ati mimi nalipa rent. Nani analipa rent? Mimi ndio huyu hapa.
First, yeah.
Na msikose kukuja kwa birthday yangu ya 50. Mi naenda 50 on 11th. I'm getting 50.
You're making 50 years.
I'm getting 50 years.
Sasa guys wenye mko hapa juu.
na 50 inakaa vizuri kwako.
Yeah, tufanyeni hivi, tupendeni tu Ana, tuchukue Ana na madhaifu yake, nobody is perfect. Kama tungekuwa kila mtu anakuja anatoa historia yake, unaona Susan ako na confidence ametoa story yake. The same me niko na confidence nimetoa story yangu. Some of you, we don't know if you can open up and you tell us about your story. So we don't need to blame Ana. Kila mtu ako na dirty past yenye amepitia. Na kuna wengine wenye wamepitia worse than us. You understand, eh?
Exactly.
So tuunganeni mkono, story za ku the more tunaongelea Ana na feel bad, and I don't know why Susan has women, sometimes we always put women down.
Exactly, Gigi.
The moment tunaona wanawake wenzetu wako chini ndio tunaweka chini. No, it's not good. We need to stand with our fellow women. Na love is beautiful.
Yes.
Kama another feel like she's okay in that relationship, tunatoa wapi right ya kumkataza kukua kwa hiyo relationship? No, you don't have right.
We don't have right. Of course, we don't have right, Gigi Dola. But let me tell you something. Ana pia yeye mwenyewe ajiheshimu. Unanielewa?
Yeah.
Ajiheshimu kama msichana mdogo. Unanielewa? So when I see my daughter, my daughter, she's ngoja nivae miwani nisome hiyo. Okay, mrembo sana. In 50.
Umefika level, umefika ile age ya kuangalia na miwani.
Thank you so much. Susan. Siwezi kusoma bila miwani. So So let me tell you something. Hannahabenta, I think GIGY DOLLAR nikikuonyesha by the way ndakutumia picha ya mrembo yangu, lakini usikuje kuandika hapa.
Ah, mi siwezi kuandika.
Nitakutumia. My daughter alisema, "Mom, let me finish my university. Let me finish. I will be a doctor." And yes, she's going to be a doctor very soon. Naenda kutibu watoto nini Kenya. Eh? Free. Free. Hakuna mzazi atalipa. Yeah? You understand? So, na nikamwambia, my daughter, you know what? I'm going to be your assistant. Yeah? I will go up, I will be her assistant, by the way. Because me, God has blessed me. I have to bless the people in Kenya. GIGY DOLLAR, vile nilienda Kenya nilipeleka nini nguo na viatu kwa children's home. Au kuona ilikuwa live.
Yeah.
You didn't say.
I didn't see, but you did amazing job.
Nilipeleka nguo na viatu kwa children's home. And that children's home, I will ever support because the kids, they are living good. And yes, God, Mungu alinibariki. Mi sina mama, sina baba. Unaelewa? Mama.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.